Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kuwa tumemaliza kipindi cha 38 katika visa alivyovisimulia Mtume na masahaba radhiyallahu anhum, tunakwenda katika kipindi cha 39. Leo hatujaenda mbali, bado tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasimulia masahaba kuhusu uzito wa siku ya Kiyama. Tumeona katika vipindi vilivyopita namna Jahannam ilivyokuwa na kina kirefu sana, na tumeona kwamba kila mtu siku ya Kiyama ataulizwa yeye kama yeye na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu wa kati. Sasa katika sehemu yetu hii ya 39, Mtume alikuwa anawasimulia masahaba kuhusu jambo lile lile la siku ya Kiyama. Hadithi hii anaisimulia Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Junada, sahabiyun jalil radiyallahu anhu. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inni ara ma la tarawun, attat as-sama'u wa huqqa laha an ta'itta, ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'u jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira wama taladhathtum bin nisa'i 'ala al-furushi wala kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala. Rawahu at-Tirmidhi. Qala at-Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Qala an-Nawawi rahimahullah atta bifathi al-hamza wa tashdid at-ta'i wa ta'ittu bifathi at-ta'i wa ba'daha hamza maksura, wal atitu sawtu ar-rahli wal qatabi wa shibhihima, wa ma'nahu anna kathrata man fi as-sama'i min al-malaikati al-'abidin qad athqalatha hatta attat. Qala an-Nawawi rahimahullah was-su'udat bidammi as-sad wal-'ain at-turuqat, wa ma'na taj'arun tastaghithun. Rawahu at-Tirmidhi fi sunanihi fi kitab az-Zuhd, babu qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, amekufa mwaka wa 32 na amekufa katika mji wa Rabdha, nje kidogo ya mji wa Madina. Anasema Mtume alikuwa anawasimulia siku hiyo, anamsikiliza Mtume, akamwambia sikilizeni niwaambieni, inni ara ma la taraun, hakika mimi mtume wenu ninayaona msiyoyaona, ninaviona vitu msivyoviona nyinyi watu wa kawaida. Masahaba kabidi wamsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makini. Akawaambia attati sama, mbingu zilitoa sauti kwa uchovu. Attati sama, mbingu zilitoa uchovu, yani zinatoa sauti kwa uchovu, kwa uzito. Wa huqqa laha an ta'itta, na hizi mbingu zina haki ya kutoa sauti ya uchovu, zimezidiwa uzito. Mtume akasema ma fiha mawdi'un arba'i asabi', hakuna sehemu huko mbinguni unayoweza kuweka vidole vinne. Yani hakuna nafasi mbinguni unayoweza angalau ukaweka hivi vidole vinne namna hii, illa wa malakun wadi'un jabhatahu, isipokuwa utamkuta malaika huko ameweka uso wake chini, sajidan lillahi ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kumsujudia Allah. Maana yake ni kwamba mimi na wewe hata tukiacha kusali, tukiacha kufanya, wewe usifanye ibada, sawa, hasara ni yako, lakini wapo viumbe wema, wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawasemi na mtu, hawamgombani na mtu, hawamsengenyi mtu, hawachukui mali za watu, yani hawana wao kazi yao ni ibada. Ni malaika ni wengi sana. Ndio maana katika Suratul Mudaththir Allah akasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yoyote anayejua idadi ya malaika wote ni wangapi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba hata mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama haijui idadi ya malaika ni wangapi. Sasa hapa mtume aliposema namna hiyo kuwasimulia, akaendelea kuambia wallahi naapa. Mtume akaapa, na ukimuona mtume ameapa ujue ni jambo zito sana. Wallahi naapa, lau ta'lamuna ma a'lam, angalau mngeliyajua yale ninayoyajua mimi, mngeliyajua angalau, lau angalau mngeliyajua kwa uchache yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan, hapa duniani mngekuwa hata mkichekeshwa mnacheka kidogo sana mkiyakumbuka hayo ninayajua. Wala bakaitum kathiran, mngelia sana sana sana. Wama taladhathtum bin nisai ala alfursh, wala msingepata starehe hata ya kukutana kimwili na wake zenu. Maana yake ni kwamba usingekuwa hata na raha, hata ukimuona mwanamke barabarani anapita huwezi kumind chochote. Yaani ukimuona mwanamke anapita unaona kama ni mti tu umepita. Kama mngeliyajua haya ninayoyajua. Ni mambo gani mazito sana. Mtume akawaambia wala kharajtum ila suudat, mngelitoka barabarani mngekwenda manjiani, tajaruna ila Allahi taala, mnaomba msaada wa Allah. Mngetoka kwenda kuomba msaada wa Allah. Subhanallah. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii inaonyesha kwamba siku ya Kiyama, Kiyama na mambo mazito sana, lakini mbingu imezidiwa. Kwa sababu gani? Ni kwamba mbingu imezidiwa na uzito wa wale malaika, yani kilo ni nyingi sana, mpaka mbingu kama inatoa sauti, kama vile ngamia anapokuwa anapotembea. Au chukua mfano roli, nichukue mfano wa kisasa, chukua roli linapokuwa linatembea lina mzigo mzito sana, kuna sauti huwa inatoka, unasikia si, unasikia ni kwamba ile inaitwa ni atitun, sawa. Ile ina maana kwamba gari, yani ile bodi imezidiwa mzigo iliyobeba ni mkubwa sana. Kwa ina maana mbinguni malaika ni wengi sana. Je, ni wangapi? Allah anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya malaika, idadi ya malaika hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija kuna hadithi nyingine ambayo tunaweza tukaisoma hapa. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam namna uzito wa siku ya Kiyama, kwamba Mtume anaeleza namna gani siku ya Kiyama itakavyokuwa ni nzito. Kutokana ni kwamba Mtume anasema yu'ta bi jahannam yauma alqiyama, litaletwa jua siku ya Kiyama, litaletwa jua siku ya Kiyama. Walaha 70,000 zimam, Jahannamu itakapoletwa itakuwa na minyororo 70,000, itakuwa na minyororo 70,000. Maa kulli zimam, kila mnyororo mmoja katika minyororo 70,000, 70,000 malak, kuna malaika 70,000. Huu ni mnyororo wa kwanza, una malaika 70,000. Mnyororo wa pili malaika 70,000. Mnyororo wa tatu malaika 70,000. Mnyororo wa nne malaika 70,000, mpaka mnyororo wa 70,000 wapo malaika 70,000. Ukifanya mahesabu utapata kwamba malaika wangapi ambao watakaoileta Jahannam. Sawa. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani vile vile katika aya nyingine katika Suratul Mudaththir anasema alaiha 19, Jahannam, walinzi wa Jahannam wapo 19. Wapo 19. Qala baadhi al-mufassirin, baadhi al-mufassirin wanasema wa malikun, Malik huyu ni malaika katika wapo 18 malaika, lakini Malik yeye ndio wa 19 kwa sababu yeye ndio mlinzi wa moto wa Jahannam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasimulia masahaba namna itakavyokuwa hiyo siku.
Namna itakavyokuwa siku sasa. Jahannam imezidiwa sana, imezidiwa mno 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 mno, kutokana na ule uzito itakaokuwa inaupata pale siku ile. Ni siku ambayo itakayokuwa mbaya sana. Jahannam inaletwa pale na imezidiwa na malaika. Kila pahala kuna malaika anasujudu, kila pahala kuna malaika anasujudu. Hebu tuangalie ndugu zangu, wanadamu wenzangu, Waislamu wenzangu, je, tunamsujudia Allah? Tunaswali? Hatuswali. Tunaacha swala, tunapuuzia swala. Huyu naye anapuuzia swala, yuko ofisini. Huyu anapuuzia swala, yupo sokoni. Huyu anapuuzia swala, yupo kwenye gym. Huyu anapuuzia swala, yupo kwenye mazoezi ya asubuhi. Huyu naye anapuuzia swala, yupo mpirani. Huyu naye anapuuzia swala, yupo kwenye mkutano wa kisiasa. Huyu naye anapuuzia swala, yupo katika shughuli zetu za maulidi, hatuswali. Huyu naye anapuuzia swala siku ya harusi. Huyu naye anapuuzia swala, yupo shule. Huyu naye anapuuzia swala, yupo chuoni. Huyu naye anapuuzia swala, yupo shamba. Huyu naye anapuuzia swala, basi anatia story, tuna washikaji. Lakini malaika katika mbingu, huna nafasi ya kuweka vidole vinne, wapo malaika wamesujudu. Mimi na wewe tunafanya nini duniani? Sasa hapa wanachuoni, hadithi hii ipo katika Sunan Tirmidhi, kwanza kitabu Zuhd, babu qauli nabii law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathiran, ni hadithi 2313. Min huna nastafid min hadha alhadith. Hadithi hii tunapata mafundisho anna almu'mina biqadri ma ya'lamu 'ani Allahi ta'ala min 'azamatin wa jalal yazdadu khawfuhu min iqabihi kama yazdadu tam'an fi thawabihi fayahjura alma'siyata wa yukthiru min at-ta'a, kwamba mu'min kwa kiasi anavyomjua Allah, utukufu wake Allah, uwezo wake Allah, izza ya Allah, inazidi hofu yake kutokana na adhabu, kwamba ya Rabbi, kama huyu Mungu yupo hivi, atanifanya nini mimi? Ataniadhibu namna gani? Kama vile vile mwanadamu kila anavyokuwa anajua rehma za Allah, utukufu wa Allah, mapenzi ya Allah kwa waja wake, inamsababisha kuwa na tamaa ya kuongeza thawabu. Kwa hiyo anayahama mambo mabaya na anakuwa anazidisha kheri. Fundisho lingine tunalolipata kwamba min sifati almu'min alkhawfu walhaibatu min Allah, miongoni mwa sifa za mu'min ni kumwogopa Allah, kumwogopa Allah, walakin la yasul bihi ila alyasi walqunut min rahmati, lakini isimpelekee kuweza kukata tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunapata fundisho lingine, alhathu ala alistighathati birahmati llahi azza wa jalla wa ridwanu. Tunasisitizwa Waislamu tunaombwa, hadithi imetufundisha kwamba tulete istighatha, tuombe msaada wa Mwenyezi Mungu kwa rehma zake. Chukua mfano hivi sasa mvua hakuna Tanzania, mvua hakuna, joto ni kali sana, kali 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 sana. Wakulaumiwa ni nani? Sisi. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Ukienda katika Suratu Nahli aya 111 mpaka unakuja 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu faakhadhahum al'adhabu wa hum dhalimun. Katika Suratu Nahli, hii ni sura ya 16, Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qaryatan, wa nchi. Qur'ani imesema ni qarya, yani hiya madina saghira, makanun yaskunu fihi nnas, makanun dayiq. Lakini qarya, Mungu amesema ni qarya, lakini watu wa usuli wanasema dhikru ljuz wa iradatul kull, watu wa balagha wanasema dhikru lmahalli wa iradatul hal. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wadaraba Allahu mathala qaryatan, Mwenyezi Mungu anatoa mfano wa mji, nchi. Sifa ya kwanza Qur'ani inasema kanat amina, hii nchi ilikuwa na amani.
Sifa ya pili, mutmainnatan, sifa hii ina utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale, mzunguko wa kazi wa wananchi wa pale, kwenye madini, kwenye uvuvi, kwenye kilimo, kwenye biashara mbalimbali, yani mzunguko ni mzuri sana, kazi zinazunguka sana. Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale na wale wakubwa wao wakakufuru neema za Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akaonjesha adhabu ya njaa katika mji ule, adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, ukame. Hizi sifa zote, wal khawf, na hofu, kuogopana wao kwa wao, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi walioyafanya. Lakini Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, hawa waliendewa na mitume miongoni mwao, waliendewa na mashekhe, waliambiwa na mashekhe. Fakadhabuhu, wakawaambia wenyewe mashekhe waongo. Fakadhabuhu, mashekhe wengine wanatishwa. Fakadhabuhu, mashekhe wengine wanakuwa wanaweza kuhofishwa, kwa nini unazungumza haya? Unaweza ukaitwa au ukaulizwa kwa nini umesema haya. Fa akhadhahum aladhabu hum dhalimun, wakachukuliwa na adhabu wakaangamizwa. Hizi sifa zote, wale mnaonitazama kupitia Kishki TV, sifa zote hizi tatu zilizopo katika sura ya 16 aya 111 112, sifa hizi zote ni za nchi ya Tanzania. Acha hizo nchi zingine, Tanzania hiyo, kama mnatajwa wa Tanzania, hebu wa Tanzania kumbukeni miaka 20 iliyopita nchi ilivyokuwa. Ikumbukeni nchi ilivyokuwa. Haya nazungumza ndio ukweli. Ikumbukeni nchi ilivyokuwa. Wanasema ilikuwa maua saa 6, mzunguko wa kazi mzuri, kila mtu anatafuta riziki yake. Sawa, ukienda kwenye madini, ukienda kwenye uvuvi, ukienda kwenye kilimo, ukienda katika sekta za kazi mbalimbali, ukienda kwenye viwanda, hali ilikuwa nzuri sana. Sawa, ilikuwa nzuri sana. Lakini baada ya miaka 20 ikaja miaka 5, miaka 6 baada ya miaka 20, Watanzania mnalia vibaya, mnalia, mnalalamika, wengine wanaiacha nchi, hali ni ngumu. Wakulaumiwa ni nani wa Tanzania? Mna madhambi wa Tanzania, nikiwemo na mimi Mtanzania. Madhambi sisi raia pamoja na wale wanaotawala, dhambi, dhambi, hali ni mbaya. Hebu unaambiwa Tanzania mito imekauka maji. Subhanallah, Watanzania mnakwenda wapi? Mmemkosea nini Mwenyezi Mungu? Mito inakauka maji, Mto Ruvu umekauka maji, maji hakuna, umeme shida, maji yamekauka. Ni madhambi wa Tanzania. Turudi kwa Allah, tuombe istighfar, tulete istighfar, tusali salatu istisqa, tuombe. Kuna sala ya kuomba mvua. Wiki mbili zilizopita Maka na Madina wamesali. Tuombe istisqa. Madhambi mengi sana, nchi imekuwa taabani, biashara haiendi, mzunguko wa kazi mgumu sana. Yani mtu kupata buku mwanangu, yani lazima upambane dakika 90 buku. Hali ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Dhulma, dhulma, madhambi, wanga, uchawi, hasad, watu kuchongeana maneno mabaya, kufukuzana makazini, kutuhumiana maneno mabaya barabarani, ukabaji, wizi, ujambazi. Hayo yote ni madhambi. Watu wanatembea uchi, watu wanacheza uchi. Mwanamume anapigwa, anasuguliwa mgongoni mwanamume. Mtoto wa kiume anasuguliwa na demu, demu anasuguliwa na dume. Mtoto wa kiume anasuguliwa kucha na mwanaume mwenzie. Huku ndiko tuliko Watanzania. Hebu iacheni dunia, narudi kwenu. Na mimi ninazungumza ni kama shekhe. Umekubali ni shekhe, si shekhe, ni kiongozi wa dini, sio kiongozi wa dini, it's not my business, lakini wajibu ni wangu, ni wangu. Wama alayya illa albalagh. Lazima niseme. Najua kuna watu mtamind. Please we mind, kula sumu alafu kufa. Lakini ukweli lazima niseme. Madhambi yamekuwa mengi Tanzania, wallahi tuna dhulma. Tuna dhulma, hampendani, hamsaidiani, hampendani, mnafanyiana beef. Beef. Huyu anaweza akafanyiwa hasad, anaweza akafanyiwa dhulma, anaweza Uzinifu umekuwa mwingi sana. Wakulaumiwa ni nani? Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, sura ya 42, surati Shura. Wama asabakum, misukosuko inayokupateni, maafa, ukame, ni sababu ya yale ambayo yaliyofanywa na mikono yenu wenyewe. Unaambiwa maji yamekauka. Tanzania maji yamekauka, mito imekauka. Angalia joto la Dar es Salaam, hatari. Angalia joto limekuwa zito sana. Sehemu nyingine mvua inanyesha lakini hakuna maana. Wakulaumiwa ni nani? Tuna madhambi. Naomba uniangalie vizuri, ni madhambi. Unaweza ukaniuliza, hebu eleza madhambi yenyewe ni yapi? Wewe mwenyewe unaponiita kuniuliza, kwanza wewe mwenyewe una madhambi kuniita kuniuliza. Nani mtakatifu hapa duniani? Hakuna mtakatifu. Nani mtukufu hapa duniani? Hakuna mtukufu. Mimi nina dosari zangu, nina madhambi yangu, na wewe una madhambi, lakini tunyanyue mikono kwa Allah, tumuombe Mungu msamaha. Tuna madhambi mengi, tuna madhambi mengi, tumekoseana, tumedhulumiana, tumeoneana, tumeuana, tumefungana pasina sababu. Mtu unamweka ndani, huyu naye anamvamia mtu ndani ya nyumba yake, anampiga risasi. Huyu naye anamvamia, anachukua mali ya mtu. Huyu naye anachukua mke wa mtu, mume wa mtu. Huyu naye anazini. Astaghfirullah alazim. Huyu mwingine naye ana watoto wa nje ya ndoa, kama wanavyosema jamaa zangu wa Kipemba. Huyu mwingine ana koba. Mikoba imekuwa mingi sana. Wakulaumiwa ni nani? Ni mimi na wewe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Dhambi, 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 dhambi. Nimalize mazungumzo yangu niseme haya madhambi tunayaona, haya yanayoonekana, naomba unisikilize vizuri. Kama una uhakika umechukua mali ya mtu, umedhulumu mali ya mtu, umekamata mali ya mtu, umefunga mali ya mtu, umemsingizia mtu jambo ambalo hakulifanya, utakuwa na maisha mabaya duniani, kwa sababu ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni dua ya mtu mwenye kuonewa. Wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kukaa duniani na mkao mna uwezo watu mkasema wakawasikia, please, nafsi ya mtu, damu ya mtu ni sumu. Akisema ya Rabbi nimeonewa, hubaki salama, hubaki salama. Madhambi yamekuwa mengi. Nadhani kwa hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena katika kipindi changu au kipindi changu cha 40. Tutamuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee mazito yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu aondoe ukame. Ukame wa Tanzania hauwezi kuondoka. Ruvu amekauka maji, haiwezi kuondoka kama hamkuacha madhambi. Madhambi, madhambi, madhambi. Hiyo ndio dawa. Tuache madhambi, tuache dhulma, alafu tuache tantalila sana, tuache roho mbaya, roho mbaya. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya, anamfanyia mtu roho mbaya, huyo ambaye aliyekuwa nacho anakikosa, na yeye Mwenyezi Mungu hawezi kumpa. Roho mbaya, roho mbaya, mbaya, mbaya. Na tunaomba dua haziendi sasa. Sababu mimi unaniita shekhe, nakuja kuombea dua mimi shekhe, shekhe nina madhambi kama tani 700 hivi. Dua itakwenda wapi? Wewe maamuma itakuwaje? Kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajijua Mwenyezi Mungu. Ya samani, kila mwanadamu anajijua mwenyewe. Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran alipokuwa anaitafsiri hii aya balil insanu ala nafsihi basira, qala al-Qurtubi rahimahullah, qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi wa jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake. Huyo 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 hafai, huyo huyo hafai, huyo, lakini jahilun biuyubi nafsihi, dosari zake anazipotezea. Ndugu zangu, angalia dosari zako, kaa sawa sawa na watu, ishi na watu vizuri, acha haki zao, muabudu Mwenyezi Mungu. We mwenyewe una dosari. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.